Labda unaitwa nani na nini ambacho unajishughulisha nacho?
Naam. Mimi naitwa Mohamed Juma na ni mkurugenzi wa Mobwela Enterprises.
Ndio. Mm.
Tunapatikana pale Kibuta Kisarawe.
Mhm.
Kibuta Kisarawe, Kisarawe ya jimbo la Mheshimiwa Jafo, waziri wa TAMISEMI.
Okay. Kwa ufupi kabisa, shughuli ambazo mnajihusisha nazo ni zipi Mobwela Enterprise?
Sisi Mobwela tunasema kwa kifupi kwamba epuka mafuriko, epuka bomoa bomoa, epuka makazi hatarishi na migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tuko kwenye sekta ya ardhi kwa ajili ya kurasimisha ardhi ili watu waishi katika mazingira salama na wawekeze katika sehemu salama ili kuepuka bomoa bomoa na majanga mengine kama hayo.
Okay, hiyo ndo kauli mbiu yenu ya kuweza kuweka mtu salama. Tupo katika wasaa wa Sauti ya Vijana, lakini kikubwa pia tunamjenga kijana ambaye kijana ndo baba wa kesho, lakini kijana ndo mama wa kesho, ambaye atahitajika kuweza kumiliki nyumba, atahitajika kuweza kuwa na familia ambayo inakaa katika makazi ambayo sio hatarishi, yani maanake mabonde mabonde yale, maeneo ambayo yamepimwa vizuri, ili aepuke hayo kijana.
Naam, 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 naam.
Labda nyinyi kama Mobwela mmemzingatia kumpatia urahisi upi katika umiliki wa ardhi?
Naam, sisi baada ya kuwa na hii slogan ya epuka mafuriko, epuka bomoa bomoa, epuka makazi hatarishi na migogoro ya ardhi, kauli mbiu yetu ni kwamba Mobwela inakuletea miliki kiwanja kwa bei chee.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tunammilikisha mtu kiwanja ambacho kiko katika maeneo salama kwa bei chee, na mradi wetu upo katika mazingira mazuri kabisa, mazingira tambarare, mazingira ambayo mtu unaweza ukaishi hata leo hii, kwa maana tayari eneo ambao watu wanaishi.
Okay. Mm. Ndio.
Tuna shule mbili za sekondari zenye kidato cha kwanza hadi cha sita, ikiwemo hii shule ambao ameipromo DC wetu, DC bingwa kabisa Mheshimiwa Jokate, DC wa Kisarawe maarufu Tokomeza Zero, ambao imepewa jina lake mwenyewe Jokate Secondary School, itakayekuwa na kidato cha kwanza hadi cha sita kwa ambayo inaanza mwezi huu wa saba ulioisha huu, kwa maana kwamba kidato cha tano wanaingia pale. Kwa hiyo ni shule ambayo iko pale na mradi wetu ni dakika 5 tu kutoka shule ilipo, unauona kwa macho. Kwa hiyo mazingira ambayo ni rafiki, kuna zahanati, pia kuna hii barabara ambayo ameiplomo Mheshimiwa Magufuli mwezi wa sita alipokuja Kisarawe kuzindua mradi wa maji, aliposema kwamba ataijenga barabara ya Kisarawe kutoka Kisarawe aitoko kwenda hadi Selous kwenye mradi wetu huu maarufu wa Sigilaj Gorge, bwawa kubwa la umeme hili lenye mradi mkubwa utakaotupunguzia gharama za umeme.
Ndio.
Lakini pia mbuga hii ambayo ameikata katikati, ameipunguza, ameongezea hadhi kuita Nyerere National Park inayopatikana Selous.
Mm.
Kwa hiyo njia ya Kisarawe ndio njia nyepesi kuliko njia zote kufika Selous, kwa maana kwenye hiyo eneo la hiyo mbuga. Kwa hiyo amesema kwamba barabara hii yote itapanda kwa kiwango cha lami hadi Selous, kwa hiyo kupitia Kisarawe, kwa sababu ndio sehemu ambayo ni karibu kabisa. Kwa hiyo kupita hiyo lami ambayo Mheshimiwa Magufuli atatupa, ambayo inaendelea, ujenzi wake unaendelea, ni mwendo wa dakika 10 tu kutoka mradi ulipo, kutokea hapo Kibuta na mradi wetu ulipo.
Okay.
Lakini pia kuna huu mradi mkubwa wa maji ambao Mheshimiwa Magufuli ulizindua mwezi wa sita, watu waliofuatilia vyombo vya habari, wenye uwezo wa lita milioni 6, lile tanki la pale Kisarawe Mnalani. Mradi huu lita milioni 2 wastani zitatumika Kisarawe na maeneo ya Pugu na jirani ya hapo, lakini lita milioni 4 zimeagizwa zipewe mamlaka ya maji vijijini ili ziweze kusambaa kwa wananchi huko vijijini. Kwa hiyo mradi wetu pia ni mwendo wa dakika 5 au 10 kutoka mradi huu wa maji mkubwa utakaopita. Kwa hiyo kutakuwa na uhakika wa maji ya uhakika kutoka Ruvu. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa serikali nchi nzima, mradi wa REA umeme vijijini. Kwa hiyo mradi wetu ulipo umeme umeshafika, kwa hiyo hakuna shida kuhusu nishati ya umeme. Na pia mradi wetu unapatikana katika wastani wa dakika 40, mwendo wa dakika 40 kutoka station ya Standard Gauge Kwala kupitia Mzenga, kwa maana kwamba mtu anaweza akashuka Kwala kwa kupitia hii reli ya kisasa inayokwenda Dar, Morogoro, Dodoma hadi Kigali.
Ndio.
Ni kwamba akashuka hapo Kwala akapitia Mzenga akatembea kwa muda wa dakika 40 akafika kwenye eneo lake au anapotaka kuishi.
Mm.
Lakini pia mradi wetu atatembea mtu wastani wa dakika 60 tu, lisali moja kutoka ngome ya Mjerumani ya Chole Kisangile. Wakati huo Mjerumani anapigana na Mwingereza, aliweka ngome yake kubwa sana pale juu mlimani Chole Kisangile kwa ajili ya usalama na kupambana na Mwingereza. Kwa hiyo hii ngome ni ngome ya kitalii, ni sehemu ya kimkakati kwa wale watu wanataka kuwekeza kwenye sehemu za kitalii, basi anaweza akajenga hapa nyumba ya kitalii, basi baadaye watalii wakalala pale, wakawa wanakwenda huko sehemu kama Chole, lakini pia hapo hiyo ngome ya Mjerumani ya kihistoria kwenye karne hiyo ya vita ya mwaka 1918 ilipokuwa inapigana, basi aliweka ngome yake pale Chole Kisangile.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ya kimkakati Mtu anaweza akafanya biashara za uwekezaji wa kitalii, lakini pia anaweza akafanya makazi ya kawaida. Kwa hiyo ni mradi ambao uko katika maeneo mazuri kabisa.
Ndio.
Hiyo ngome ya Mjerumani ni eneo kabisa la kitalii linatambulika kitaifa, liko Chole Kisangile. Kwa hiyo hapo anaweza kajenga nyumba hiyo ya kitalii, lakini pia hawa watalii wanaweza kalala hapo, ni sehemu rahisi kufika airport, lakini pia
Labda viwanja gharama zake zipoje na zinakuwa vya ukubwa gani?
naam. Naam, ndio nilikuwa naelekea huko. Nilikuwa natoa pozi kwanza ili mtu aelewe mradi wetu uko kwenye mazingira gani, kwa maana mwekezaji yoyote lazima anapotaka kuwekeza anaangalia anawekeza kwa faida gani.
Ndio.
Mwingine anataka kuwekeza kwa ajili ya makazi, mwingine anataka kuwekeza kwa ajili ya biashara.
Kweli kweli.
Ndio maana nilikuwa natoa maeneo ya kimkakati ikiwemo maeneo ya kitalii ambayo mtu anaweza kuwekeza kwa maana estate zile au sehemu za kitalii, ili watalii wakalala pale wakawa wanakwenda huko Selous au wakaenda hiyo ngome ya Mjerumani Kisangile, Chole Kisangile.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo jinsi gani mtu anaweza kumiliki ardhi? Kwanza nimalize ile sehemu moja, ni kwamba mtu anaweza akawa na hofu, je, ardhi hii ni salama na dokumenti gani ambayo yeye anaweza kuipata kwa ajili ya usalama wa ardhi yake? Kwa sababu mtu anaweza kumiliki ardhi leo asiwe na uwezo wa kujenga leo, lakini kesho kutwa akakuta watu wamevamia, tukaongeza tena ile migogoro ya ardhi ambayo hatuhitaji. Na ndio maana tunasema epuka bomoa bomoa, epuka migogoro ya ardhi, epuka makazi hatarishi, epuka mafuriko. Mobwera inakuletea miliki ardhi kwa bei che. Sasa sisi mteja wetu akishafika, pamoja na mengineyo, akisharidhisha tutaingia naye mkataba, lakini kubwa zaidi atamilikishwa ardhi kwa kupitia sheria namba 5 ya ardhi vijijini ya mwaka 99, ambayo sheria hii inatoa hati inaitwa hati ya kimila. Na nimpe faida tu msikilizaji kwamba sheria za ardhi ziko mbili. Sheria namba 4 inayomiliki ardhi mijini, kwa maana tunaita sheria ya kamishna, lakini pia sheria namba 5 inayomiliki ardhi vijijini. Zote zimepitishwa na Bunge mwaka 99. Sheria namba 4, umiliki wa ardhi vijijini, kwa maana umiliki wa ardhi mijini, yenyewe mmiliki atamilikishwa kwa muda wa miaka 33 au 66 au 99 kulingana na ukubwa na matumizi halisi ya hiyo ardhi yake. Lakini kwa kutumia sheria namba 5 ya ardhi vijijini ya mwaka 99, mmiliki wa ardhi atapokuwa amekizi vile vigezo vya kumiliki ardhi atamiliki kwa miaka 999. Kwa hiyo miaka hii ni mingi sana. Kwa hiyo tunasema mwaka 1000 kasoro mwaka mmoja, tunasema umiliki wake wa ardhi katika hati unaandikwa unamiliki ardhi au kipande hicho cha ardhi katika muda usiokuwa na kikomo. Kwa hiyo hakuna shaka kabisa mmiliki yote wa ardhi kwa kupitia sheria hii namba 5 ya hati za kimila, ardhi yake itakuwa ni salama zaidi kwa sababu atamiliki kwa kizazi kwa kizazi katika kipindi kisichokuwa na kikomo. Lakini pia jinsi gani viwanja vyetu vinapatikana na ukubwa gani na bei gani? Viwanja vyetu vinaanzia wastani wa mita 20 ambao maarufu kwa mtaani mita 20 kwa 20, lakini sisi tunasema square mita 200 kwa kipimo cha kisasa. Square mita 200 kinakwenda kwa wastani wa shilingi 500,000. Hiyo ndio bei ya chini kabisa. Lakini pia kuna square mita 300 kwa maana mita 30, hicho kinakwenda kwa wastani wa shilingi 750,000. Pia kuna square mita 600 ambacho kinakwenda kwa wastani wa shilingi 1,500,000. Square mita 1000 kinakwenda kwa wastani wa shilingi 2,500,000. Kwa ufupi, bei kwa mita ya mraba au square mita moja ni shilingi 2,500. Kwa hiyo square mita 200 inakwenda kwa shilingi 500,000. Na ulipaji pale mteja atapokuwa ameridhika, atakapoingia nayo mkataba, atalipa kwa awamu 4 kwa wastani wa muda wa miezi 6. Kwa maana atakuwa na kianzio cha shilingi 125,000. Baada ya hapo hiyo nyingine atagawanya kwa awamu 4, ataendelea kulipa kwa muda wa miezi 6 bila matatizo yoyote, bila pressure yoyote.
Haya, na hiyo ndiyo bei ambayo ni waweza kuwatajia nambari na kuwapatia location namna gani anaweza kafika.
Ofisini.
Basi ni vyema kuwatajia nambari kwa utaratibu kabisa ili waweze kuzinyakili vizuri.
Sawa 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 kabisa. Nikushukuru kwanza kwa mtu anayetaka kufika, magari yanapatikana Kigogo Fresh yanayokwenda Msanga au Chole na kadhalika, waambie mimi nashuka Kibuta, ndio ofisi zetu zilipo. Au yanapatikana kuna Noa ziko Chanika hapo zinazokwenda Masaki Kibuta, pia utafika hapo unapoishia Noa ndipo ofisi zetu zilipo. Kwa hiyo magari yapo Kigogo Fresh yanayokwenda Msanga unashuka Kibuta. Au kwa namba zetu za simu mteja anaweza akatupigia kwa namba zifuatazo moja kwa moja. Namba ya kwanza ni 0689 77 62 88, 0789 77 62 88, au apige kwa 0717 17 49 26. Nairudia tena 0717 17 49 26, 0717 17 49 26, au apige kwa 0628 82 29 12, 068 0628 82 29 12. Nairudia tena 0628 82 29 12 au 0629 60 59 60, 0629 60 59 60 au 0689 66 82 45, 0689 66 82 45 au 0623 94